La Kenya. Kwa hivyo ile kitu yenye iko, mimi nasema hivi, tuache mambo na propaganda. Mheshimiwa Rais Ruto saa hii ndio hiyo amekuja ametoa Nyota ile ambaye kila kijana anapatiwa shilingi 50,000 aweze kufanya biashara na kujiendelesha kimaisha. Maana ukiangalia vijana wameharibika hapa nje, wameharibika kwa miadarati, wameharibika kwa madawa ya kulevya, wameharibika kwa mambo mengi. Sasa Mheshimiwa Rais Ruto akakuja akatoa hii pesa ili vijana waanzishe biashara, si ati anahonga vijana, kwa sababu hata tukienda nchi kama za Cuba, wakati mtoto alikuwa anazaliwa akiwa bado mchanga, alikuwanga akona akaunti yake. Si ati Ruto kwa sababu ametoa pesa ya kusaidia anataka kuharibu watoto. Hakuna kitu kama hiyo. Ruto ako na roho ya utu. Ruto ni mzazi, ni baba ya Shalini, ni baba ya watoto, ni baba ya wajuni, pia ni babu ya wajukuu.
Lakini ya sufuria hiyo, mi hata hiyo ni kumwambia tu, hata kama ni kunishika anishike tu bwana.
So kwa hivyo akifanya hivyo anafanya ili at least hata huu Mkenya wa kawaida aweze kujivunia yuko mahali.
Eh, hiyo naongea, unirekodi niongee.
Support hiyo mpango ya hiyo ya Nyota hiyo ya wa vijana tu. Hata mimi nataka hiyo 50,000, nataka kuweka biashara na itanisaidia.
Veramure.
Kwa hivyo mimi nasema hivi,
29, ako na 29,
Veramure maisha.
Wakenya tuache kupindua kila kitu tunaifanya ni siasa.
hata 20 29 years and above, 29 years and above.
Tuache kupindua kila kitu. Mheshimiwa Rais Ruto kama amefanya jambo mzuri, mumsifu tu kwa hilo jambo, lakini si amefanya hivi, wengine wameshaenda kwa mitandao kuanza kubadilisha.
Eh, yeah.
Sio vizuri. Hata Mungu aliye juu mbinguni afurahii, afurahii. Na ndio kwa maana mimi nasema tumeona kina Rais Uhuru Kenyatta wamekuwa mamlakani, wametoka. Je, washaikuja na mpango kama hizi? Hiyo vitu tuambiane ukweli. Kama kitu ni kizuri ni kizuri, kama kitu ni kibaya ni kibaya. Mimi mahali naweza sema, naweza kashifu Mheshimiwa Rais Ruto ni mahali penye watu unapata walimu wako kwa barabara.
Ni hapo. Ndio.
Mimi kama ndani ya serikali, hili jambo halinifurahishi Mheshimiwa Rais.
Lima Piga kabisa.
Mheshimiwa Rais, inatakikana ukuje uongee na madaktari, ukuje uongee, ongea mpaka na walimu, hata hawa ama nini ma lecturers.
Yes. Kamata shingo.
Tunataka hivi juu hatutaki serikali hii ianze kukashifiwa kila mara kila wakati. Tunataka hata wewe kama Mheshimiwa Rais Ruto, najua huwezi furahia uone watoto wako kwa mlango hawaendi shule.
Tusi ye.
Hauwezi furahia uone madaktari hati wako wanaandamana kwa barabara na wagonjwa wanakufa. Mimi nakwambia Mheshimiwa Rais Ruto, sisi tunakujua wewe ni mchapakazi, lakini wale wamekuzingira Mheshimiwa Rais ndo wanataka kuangusha serikali yako, ndo wanataka kuangusha serikali yako. Itabidi ufanye msasa, uanze kuangalia kama ni reshuffle. Tunataka wale watu ambaye wako na huruma na Wakenya. Kwa hivyo sisi hatusemi ati sijui nini. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii Kenya mahali tumefika, hii Kenya mahali tumefika. Sasa hii nataka niteremke Tanzania. Tumeona Tanzania kumekuwa na maandamano huko, na mimi wacha niwaulize, mimi wa Kenya, Raila Amolo Odinga akiwa bado hajakufa alisema msemo wa Kenya huwa wanasahau kama ngiri.
Kuna passport.
Wakati Uhuru Kenyatta alipoibia Raila Amolo ushindi wake, Raila Amolo Odinga akakuja wakati waliitisha warudi kwa debe, Raila Amolo Odinga alikataa.
Kwani Ruto hajamuibia?
Uhuru Kenyatta ye alienda kwa debe peke yake na akatangazwa mshindi. Mbona mnasahau mapema? Hata kama Suluhu Hassan kama ameenda na tangazo mshindi, history repeat himself. Ilifanyika hapa Kenya kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
Hapana. Opposition wake si alishikwa.
Alienda kwa debe peke yake na akatangazwa mshindi.
Kama alikuwa anataka si angeenda na Tundu Lissu.
Maana Raila Amolo Odinga alikataa kwenda hiyo nini. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hizi vitu ambaye Suluhu Hassan anafanya kule Tanzania, ya Watanzania wache ibakie Watanzania, lakini huyu mama naye apatiwe heshima yake, apatiwe heshima yake. Hata ukiona currency ya Tanzania saa hii Imepanda. Imepanda saa hii, haiko vile alipata. So kwa hivyo tuache mambo maandamano, mara mambo na vita, mara kuharibu nchi. Mkiharibu nchi yenyu wa Tanzania, mimi nimeona hata bwana mkubwa wa majeshi Uganda amesema nini? Msijaribu mkapeleka hiyo upuzi kule Uganda. Huko Uganda hawatanunua hiyo upuzi yetu. So kwa hivyo Wakenya tujichunge sana. Thank you.
Acha tutaongea tu kesho.